Naitwa Beatus Maganja, ni afisa habari wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Tuko hapa katika viwanja vya Sabasaba kueleza fursa mbalimbali za uwekezaji zinazopatikana katika taasisi ya TAWA. Lakini leo tunawaeleza Watanzania na wasio wa Tanzania ni kwa nini wanatakiwa kuwekeza na TAWA. What is so special with TAWA? Moja, maeneo yetu sisi yaliyo mengi yamekaa kimkakati. Kwa mfano, pori la akiba Mpanga Kipengere. Pori la akiba Mpanga Kipengere linapatikana katika mikoa ya Mbeya na Njombe. Sasa pori hili liko karibu sana, takriban mita 700 kutoka katika tunasema Tanzam Highway, unasema International Trunk Road. Hili ni barabara ya kimataifa ambayo inaunganisha nchi za Zambia na Tanzania, inaanzia Lusaka mpaka Dar es Salaam. Sasa mwekezaji anapowekeza katika eneo hilo ana uhakika kwamba katika pori letu ana uhakika kwamba kutakuwa kuna accessibility nzuri, ukizingatia kwamba hata ndani ya hifadhi pia miundombinu ya utalii iko vizuri, kwa maana barabara zimetengenezwa. Kwa hiyo anapokuja kuwekeza kwa maana ya malazi, wananchi, watalii wana uhakika kwamba watafika eneo la hifadhi na kuweza bila changamoto yoyote, kwa sababu eneo linafikika. Lakini katika hii Tanzam Highway tunaunganisha hifadhi nyingine ambayo ni Wami Mbiki, kwa sababu Wami Mbiki ipo hapa katikati ya Morogoro na Pwani. Kwa hiyo unakuta kupitia njia hiyo highway unaweza ukatoka pori la akiba la Mpanga Kipengere ukaunganisha moja kwa moja kuelekea Wami Mbiki mpaka huku Dar es Salaam. Kwa hiyo imekaa kimkakati maeneo yetu, lakini tunavyo vivutio vya tofauti sana. Vivutio vyetu ni vya ajabu, vimeumbwa katika hali ya kushangaza. Kwa mfano pori la akiba Mpanga Kipengere, peke yake katika hifadhi hiyo kuna maporomoko zaidi ya 10. Ni kitu cha pekee sana ambacho kinawashangaza watalii wengi. Tunao watalii ambao wametembea kutoka nchi mbalimbali, wametembelea katika hifadhi hiyo, wameweza kushangaa namna ambavyo maporomoko yameumbwa kwa namna ya tofauti. Kwa mfano Kimani Waterfalls pale, ile Kimani Waterfalls imeumbwa kwa staili ya ngazi ngazi, tunasema cascading waterfalls. Maji yanapotoka huko katika vilindi huwa yanaruka, yanakwenda kwa staili ya kurukaruka kupitia zile ngazi. Hilo jambo peke yake linamvutia mtalii yeyote atakayefika pale lazima avutike. Kwa hiyo mwekezaji akifika pale hatatumia nguvu kubwa kutangaza eneo hilo, kwa sababu kivutio peke yake kinamuita mtalii kwamba njoo uwekeze katika eneo hili. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji waje katika maeneo haya. Ukienda katika maeneo ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara, pale tuna utalii wa aina nyingi sana. Kwanza tuna utalii wa mambo ya hifadhi, mambo ya kale, utamaduni, tuna utalii wa baharini. Kwa hiyo unakuta mtu anapotoka katika eneo la kupata historia pale ya namna ambavyo sarafu ilianzishwa pale, ilikuwa nchi ya kwanza kuanzisha sarafu, anaingia baharini. Kwa hiyo unakuta mwekezaji ukiwekeza katika eneo hilo una uhakika. Imagine kila mwaka tuna uhakika wa kupata meli kadhaa kutoka mabara mengine kuja kutembelea katika eneo letu lile. Kwa hiyo tuna uhakika wa kupata wageni katika eneo hilo. Lakini tuna fukwe ambazo ziko wazi, hazijapata wawekezaji. Kwa hiyo wawekezaji waje wawekeze. Vijana wa siku hizi wanasema fukwe ndio habari ya mjini, kwa maana wanaketi wanatulia pale na kupata upepo. Kwa hiyo upepo wa baharini, wanabarizi kupitia upepo wa baharini. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji waje wawekeze katika maeneo ya TAWA. Maeneo haya ni tunaweza kusema ni almost intact, kwa sababu mengi hayajawekezwa, yanahitaji wawekezaji. Karibuni wawekezaji katika maeneo haya. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania na walio wawekezaji na walio ndani na nje, basi waje kuwekeza katika maeneo ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori.